Hi ladies and gentlemen, so guys, we just received breaking news. Kuna mwenzetu ambaye anaitwa Connie, watu wanamjua kama Connie, lakini yeye anajulikana kama majina yake kamili ni CONSOLATA WANDIA. Anajulikana sana kama Connie. So guys, Connie alikuwa na miaka 39. Connie alikuwa na miaka 39 na alikuwa single mom na ako na mtoto wake ambaye ako form 1 na alikuwa anafanya kazi ya sales pale JK Enterprise Nakuru, if you know the place. Na guys, ikiwa tarehe 6 Feb alienda kutembelea boyfriend wake kwa yani sleepover, alienda kuwa na sleepover kwa boyfriend wake kule Mashine, bado iko Nakuru County, na huyo mpenzi wake anaitwa Haron Kamondi, na unfortunately Haron Kamondi akaweza kumuua. Haron Kamondi akamuua kwa kumnyonga, na hiyo kesi bado inaendelea na kufuatiliwa guys, na it was not easy. Wengi wenu mnamuitanga Connie, najua mnajua Connie, hamjui hiyo ingine, hamjui CONSOLATA WANDIA. So guys, nataka twende hiyo ni guys, we should stop femicide in Kenya. Sijui ni njia gani yenye tutatumia. So nataka tuende moja kwa moja tuone vile watu wanasema yeah.
Guys, Saumu hapa anasema sasa mbona unyonge mwanamke wa watu? Aya, huyu mwingine anasema this is sad. I guess on International Women's Day all women should celebrate this day at streets in their respective areas nationwide in solidarity. How long will this keep on happening? We've had enough. Measures must be taken by the government. It's high time these femicide issues should be taken serious and dealt with. Women must be protected. It's becoming too much. Women in Nairobi demonstrated. It should now go nationwide. Exactly. I like her idea. Guys, hata kama mtu amefanya nini guys, hafai kunyongwa. Imagine hata nowadays hii mapenzi hata hujui ni wapi, yani hata sijui niseme nini. Yani mtu anaenda tu kuvisit boyfriend wake, kumbe boyfriend wake anataka kumnyonga. Sijui ni kafara hawa majamaa wanatoa ama ni nini, ni Illuminati wameingia ama ni pepo ya kunyongwa kwa madem. Madem tutaisha manzi. Enough is enough bana. Nzuki hapa anasema my friend aliuliwa. Connie Wandia, rest in peace. Mwenye alikuua will never see peace. I'm crying till to date. Will never forget you dear. I can't believe we'll never see you again. So sorry and Caster, take heart. Take heart, God. Mungu atamsamehe mwenye alifanya hicho kitendo. Mwingine hapa anasema woi, wanaume kama hampendi mwanamke mbona umuue? These women you are killing have responsibilities that other men like you walked away from. Men, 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 men. Achaneni na wanawake wale wanaojuu, hata mkiachwa 90% of you can't manage with your kids, money, wealth, assets. It's not easy. Now we have a young boy who has been grabbed his one and only genuine provider. God will punish anyone who raises a hand on a woman. By the way guys, inauma sana. Imagine watoto sahi wako shule. Hmm? Connie yeye ni mtu amejituma, anafanya kazi, alisema hataongeza mtoto mwingine. Connie ako na 39 years. Eh? Ako na 39 years na mtoto wake ndio amejoin form 1. Eh? Ni nani ataendelea na kubeba huo mzigo wa kulipia mtoto wa Connie school fees? Now the boyfriend ameua Connie. Hmm? Na hata maybe huyo ni baby daddy wake amemuua. Sasa huyo mtoto, imagine mtoto atakuja midterm atapata kaburi ya mama yake. The pain. Alafu unaona vile Connie alikuanga msmart yani. Hmm? Wanaume surely. Wanaume wakati ambao unaua msichana wa watu, unakuanga umeua mamako.
Eh? Kumbuka sisi kama sio sisi wanaume hamngekuwa kwa hii dunia. Wanaume tafadhali. Unajua hata nimeona mwingine ameua bibi yake, watoto wake watatu na relative. Saa hii tu nimetoka kuwatch New Citizen. Hmm? Mimi nauliza hizi vifo sio za kawaida manze. Wacheni hata hii 2024 iishe. Ni kama kuna pepo la nini la mauaji Kenya, katika nchi yetu ya Kenya. Walai tutaangamia sisi madem. Tutajificha wapi? Hmm? Mtu kama huyo alikuwa na familia na majirani wanasema huyo mtu anakuanga very humble. Mtu mwenye anakuanga na heshima zake. Eh? Na ameua bibi, watoto wake watatu na relative mmoja. Anyway, mimi Mungu tupiganie. Mahali tumekosea tunakuomba utusamehe. Eh? Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Jehova. Tunakulilia tende, tende, tende. Eh? Anyway, we Wambui anasema, how long will these things continue happening? God, please come and help his. May she rest in peace. Wamenjo hapa anasema, we speak your name Connie. May God send angels to watch over your son. Aki guys, mimi I feel for the son. Yaani huyo mtoto atakuwa wapi? Huyo mtoto ndio alikuwa tu peke yake. Mamake ndio huyo amekufa. Who will take that responsibility? Hmm? Unaua mtu na uta take care of what she has left. Hautaziba shimo yenye ameacha. Oh my God. May the soul of Connie not rest in peace until we get justice for her. Walai hii Kenya mtu anaua alafu hachukuliwi hata hatua. Ni kama Wakenya wanafurahia tu mademu wakiuliwa. Sio vizuri. Hata kama ilikuwa nini sio vizuri. Unaua mtu aje? Ah. Sia nasema now a poor boy will have to do the rest of life without a parent. Heartbreaking. It shouldn't be so. Rest in peace Connie. May justice be served. Amen. Wakonyo hapa anasema rest in peace my namesake. I speak your name Consolata. May justice be found. Nindungu anasema at this rate mimi na mapenzi ni shikamoo. Sio mambo na mapenzi guys. Hizi vifo hata zingine saa zingine uko kwa nyumba tu peke yako. Unashtukia jini imekuja ikakurusha huko chini. We, acheni kusema ati mapenzi yo sijui nini. Hakuna vile utakaa single maisha na milele. Hata Ephesians imeandikwa mwanamume ataacha wazazi wake na mwanamke ataacha wazazi wake na wataform flesh moja. Ai. BK anasema dating is now the scariest thing. We speak your name Connie. Oh my God. Sio mambo na kudate guys. Msiekelee ati dating hapa. Hata unaenda kutembelea kazini yako unajipata umerushwa chini ama umewekewa sumu. Nowadays sijui nini inaendelea. Guys, hapa Mwanakawa anasema she felt in love and then betrayed. All she wanted was love. Rest in peace, Connie. Ashley anasema when will these men understand we only need to be loved? Rest well girl. May your killer never know peace. Oh my God, that is laana cursed generation. Tracy anasema and the authorities are still quiet on this. Condolences to the Connie's family. Yeah, they are still roaming in the street, imagine. Hii ni Kenya bana. Eh. Aya, Sheila anasema such a beauty gone like that. Rest in peace, Connie. So guys, allow us to end this show here. And don't forget to subscribe to our channel. Don't forget to share, like, and turn on the notification bell. Guys, we love you so much, and may God protect you wherever you are. May your dream answered in Jesus' name. Bye bye guys. I love you so much.